Yes. Na familia yangu tunaelekea Serena kwenda kufuturu. Inatakiwa unatengeneza tu utaratibu, sio kila siku unafuturu nyumbani. Siku nyingine unatoka na familia yako mnakwenda sehemu kufuturu. Mimi nakwenda Serena na familia. Karibuni, njoo. Ukiona mtu anamfungulia mwanamke wake, ega pita kwenye kule. Pita kule. Kuna watu kuwafungulia watu zao milango juu wamegombana, wewe tunakufungulia mwanamke. Road to Serena for Iftar. Serena kwenda kufuturu. You're welcome my daughter. You're welcome my daughter. Tunaelekea Serena kwenda kupata futari mimi na familia yangu. Hadha min fadhli rabbi. Asante Mwenyezi Mungu kwa kidogo ninachopata, nakula na familia yangu. Mnyama lazima uchukue mnyama unapotoka. Lazima uchukue mnyama unapotoka. Mnyama huo. Dada yake Mwijaku huyo. Mtu wa maana kabisa. Mama, mambo ya Serena mke wangu uko busy sana. Mwanangu, mambo ya Serena hayo. Ufunge zote, ukifunga zote unakuja kufuturu hapa.
Ila mbona hamna nanilii? Haina pilipili.
Nini hiyo?
Ah, mdogo wangu Asha unafunga kweli?
Hiyo chicha haina.
Mbona mashavu makubwa? Eh?
Nafunga.
Mambo ya Serena, mke wangu anafunga amepungua. Harafa. Wow.
Hapa mimi.
What? I'm sorry, Marichuy, I'm sorry, I'm sorry. Shikamoo, shikamoo, shikamoo. Nimeona mama amekupa hela. Kaa basi kidogo nipe hela na mimi jamani. Naomba hela kidogo. Sina kitu ndani yako mafuta sina, mtu wa maana kabisa wewe. Shikamoo. Shikamoo bosi wangu Marichui. Shikamoo bosi wangu Marichui. Umefunga? Leo nitapika futari, nitapika futari. Naomba basi hela kidogo bosi wangu. Nipe kidogo. Naomba. Wow! Maokoto. Maokoto, maokoto, maokoto. Mama. Niongeze kidogo bosi wangu. Kidogo niongeze. Niongeze kidogo, niongeze kidogo. Una kuna midoli? Ulipanga na kuna midoli mwenyewe? Kuna nini? Anything? I thought midoli. Mtoto wa tajiri na yeye tajiri. Shikamoo bosi. Shikamoo. Shikamoo bosi. Mungu akubariki tajiri yako. Mtu wa maana kabisa wewe. Mtu wa maana kabisa tajiri. Mtu wa nani hajasafisha? Mbona mtu hajasafisha nani? Hawajapanga midoli yako jamani. Nyie we Matias. Mbona hamjatoa? Kumbe hawajasafisha jamani. Naomba kitambaa nisafishe. Naomba nisafishe. Ngoja tusafishie. Nani hii unaweka hii nguo ya ndoto? Nenda humo. Haya, hizi karatasi nizichukue. Haya. Kumbe nasi. Ngoja nikachukue tambara lake nije nikuje nayo kabisa. Mtoto wa tajiri anaishi expensive life. Maokoto. Kwema. Uko fresh, mbona umekaa chini? Uko fresh, uko poa kabisa. Ya. Bwana, mambo vipi bwana? Masai, uko poa?
Sasa umeikataa tano yangu.
Eh? Bwana mambo vipi?
Umeikataa tano yangu.
Unajua lazima nikuruke.
Kwa nini?
Wacha nasalimia hawa watu muhimu. Mambo vipi? Hawa ndio watu muhimu katika maisha kwa taarifa yako. Mambo vipi?
Kwa mimi sio muhimu.
Paparazzi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mastaa mna kawaida ya kuvimba.
Wewe ushakutana mimi nimevimba.
Mwangalie juzi Mjege. Ndio nakwambia mastaa mna kawaida ya kuvimba. Juzi mzee wa Mjegeje walobeba mwili wake kupeleka makaburini ni watu kama hao. Hawa hapa wanangu. Hawa keko, hawa ndio watu ambao wanabeba mwili ambao nyinyi mnawafungia vioo.
Ah, lakini sasa sio mimi.
Sio nakwambia tena mwenyewe unavimba, una kawaida ya kuvimba babu.
Mimi ningekuwa babu wa kichaa.
Hawa hapa. Hawa ndio watu ambao sisi tunajiona mastaa, lakini hawa ndio wanakuja kubeba mwili. Ndugu zangu, asanteni sana.
Mimi kokote mnaponiona ndugu yenu.
Lakini mimi nitoe huko, mimi nitoe, mimi sio style zangu hizi.
Au vipi na?
Ah, bibi yako.
Bwana amekuja amewasalimia.
Eh bana, ngoja. Ngoja.
Ngoja, ngoja.
Oya, wewe unanijua mimi. Mimi mtu wa kuvimba mimi.
Nisikize. Sema kweli. Kaja kasalimia.
Mimi mtu wa kuvimba. Ah, wewe umenikuta wengine.
Kaja kasalimia. Ngoja, kafika kasalimia.
Wewe mimi nataka nipige kili.
Ngoja nyamaza. Sawa, subiri. Kasalimia.
Ah, wengine wamenikuta mimi.
Kafika kaka, kasalimia. Hajasalimia. Kasalimia.
Wewe unaogopa Mwijaku wewe.
Wewe no, wewe una nisikize.
Ah.
Mimi sikatai, wewe una hauvimbi kivile. Lakini sawa, wasalimie, wasalimie, wasalimie.
Sio kivile mimi sivimbi kabisa. Mimi utaratibu sina. Ah, bana.
Yeah.
Ah, angalia na fly.
Ndio hivyo, ndio nataka hivi mdogo wangu.
Oya wewe.
Hao ndio wanaobeba mwili wetu.
Ni kweli.
Hakuna sana ya kuja kubeba mwili wako.
Ni kweli, ni kweli.
Nisikufiche, hao ndio watu wetu.
Ah,
Mimi babu, I appreciate you sana.
mimi kwa mfano amezikwa jana eh. Mimi unajua amezikwa juzi eh. Mimi hapa katikati kidogo nilikuwa niko busy busy na issue za binti yangu ule kwenda kuwatetea watoto hao wenye Down syndrome.
Sound nini?
Kwa hiyo niko busy busy, nilikuwa na pia na imani pia uwakilishi ulikuwa utakuwa mkubwa huko kwa ndugu zetu wengine lakini
Unfortunately haijakuwa hivyo.
sawa, lakini pia uliwakilisha.
Of course.
Ulikuwepo.
Mimi unazimita mtu wa maana kabisa mimi.
Sawa. Maana kabisa.
Bwana, una sehemu yote nikusaidie? Uko vizuri eh? Sawa, chochote ukitaka niambie nikusaidie.
Ah, utasaidia wapi wewe?
Jamani, kwa nini nisaidie?
Utasaidia
We, nimepata funzo kubwa da babu, nimepata funzo kubwa mdogo wangu.
mke wako, unamsaidia nyumbani?
Kwa nini simsaidie?
Unamsaidia nini mke wako nyumbani?
Kupika.
Unapika nini wewe?
Mchele na uchambua na toa chuya na mpa anapika.
Unaweza ukatoa kitu cha mtume.
Cha mtume nikualike na familia utakuja?
Eh.
Sema nikualike kwenye kasi.
Eh.
Utakuja?
Mama apike hapo ujifanye tayari unakoroga koroga.
Napika mimi, unanipisha napika. Handsome boy, kijana kutoka Kigoma Kazura mimba. Kwa sasa niko Dar es Salaam. Na hii ndio rangi yangu. Na hii ndio rangi yangu. Mimi ni handsome, mimi maji ya kunde. Oh! Asante mama Mwemba kwa kunizaa. Asante. Tazama nilivyo handsome. Tazama nilivyo handsome. Hapa sijaweka filter. Tazama nilivyo handsome. Handsome boy, kijana kutoka Kazura mimba Kigoma. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta, na sasa hivi Mungu ananijalia riziki zinapatikana. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa riziki ya rabbil alamina. Watu wanaonichukia ni wengi kwa sababu mimi ni handsome, alafu na hela siku hizi, ndio maana mnaonichukia wengi. Mtakufa na vijiba vya roho. Hana.